Zetu waandishi wa habari, karibuni. Kwa jina naitwa Sunday Godfrey Ndamgoba kutokea ABC Attorneys, ambao kwa pamoja kushirikiana na kampuni yetu nyingine ambayo inaitwa ABC Initiative tumeandaa kongamano la mambo ya kiteknolojia ambayo itafanyika ukumbi wa JNCC siku ya tarehe 2 Ijumaa, ambayo itakuwa inahusika na kitu ambacho tunakiita eneo huru la biashara la Afrika, tukiunganisha na masuala ya hakimiliki pamoja na huduma nyingine ambazo zinapatikana kiteknolojia, tukiangalia swala msingi ambalo ni opportunities au naita fursa za vijana na wanawake kwenye eneo hilo. Sasa sisi kama ABC Initiative pamoja na ABC Attorneys tumeshirikiana na wenzetu wa COSOTA na wenzetu wa benki ya Stanbic pamoja na wenzetu wa CLOUDSMEDIA pamoja na wadau wengine mbalimbali wakiwa Media Convergence, wakiwepo na Sahara Sparks pamoja na watu wa benki ya Tanzania, na ushirikiano mwingine tukaopata kutoka kwa wanasheria wenzetu kama watu wa Abenry, watu wa Stallion Attorneys, watu wa Godwin Attorneys pamoja na wenzetu wengine ambao wanatoka kwenye taasisi za kisheria kama Tanganyika Law Society, East African Law Society pamoja na Zanzibar Law Society. Lakini pia kuna wenzetu wengine wanaitwa Victory Attorneys, nao pia wameungana nasi kuhakikisha kwamba hili swala la Agenda 2063 litafanikiwa. Kwa hiyo tukawa tumewaita leo kuja kueleza kuhusiana na kongamano letu na kuhusiana na fursa ambayo inapatikana kwa siku hiyo, kwamba vijana wengi wajitokeze kwa wingi wao, wasanii wajitokeze kwa umoja wao, lakini pia tungependa wananchi wa kawaida ambao wanaamini wao kwamba kuna fursa ambazo serikali hii imeweza kuzileta ambazo wao itawasaidia kwa namna moja nyingine. Ukiangalia wenzetu wa Stanbic Bank wana kitu chao wanakiita Biashara Incubator ambayo inawasaidia sana vijana, especially wao ambao wana kwenye tasnia ya sanaa na kwenye ubunifu, kuja kujua jinsi gani wanaweza wakapata maisha yao yakabadilika kupitia teknolojia. Tuna wenzetu wa COSOTA ambao kwa namna moja ama nyingine watakuwepo kutoa elimu ambayo itasaidia kwa watu kujua jinsi gani kuna vitu vinaitwa CMOs zinakuja, mirabaha inakusanywa vipi na mambo kama hayo.
Naitwa Anita Jonas, ni afisa elimu na uhusiano kutokea COSOTA. Katika siku hii ya tarehe 2 napenda kutoa wito kwa wadau wengi kujitokeza kushiriki, kwa sababu kwa upande wa sisi COSOTA tumeandaa pia session ambayo tutakuwa tunakutana na wadau tukijadili kuhusu masuala ya CMOs na way forward, namna ya kuanzisha na taratibu za kufuata kwa ajili ya kuanzisha CMO. Tunafahamu kwamba kuna mabadiliko ya sheria yamefanyika hivi karibuni katika kuanzia Julai. Kwa ni vizuri wadau wetu wakapata elimu na kufahamu namna gani ya kuanzisha CMO. Ni matamanio kama sisi COSOTA by March angalau hizi kampuni za kukusanya mirabaha basi ziwe zimeanza kazi.
Kwa majina naitwa Melissa Sweetbert, ni afisa biashara na mawasiliano kutoka Smart Africa Group. Nitajitahidi kuchanganya Kiingereza na Kiswahili kwa sababu kuongea Kiswahili kilichonyooka ni mtihani kidogo. Lakini Smart Africa Group is an innovation and digital consulting firm that is definitely youth-led. And the reason as to why we will be in this conference that will be happening on Friday this December is because we are targeting young people. Now, Smart Africa Group has five subsidiaries, which is Smart Codes. Smart Codes ni upande ambao ina deal na marketing and advertising. So most of our campaigns are digital driven. And then we have Smart Lab. Smart Lab ni kitengo ambacho kinaitwa Innovation Lab, which in the ecosystem helps to bridge the gap between startups, corporates, and also other people in the innovation sector, so that they may be able to help these youths bring their ideas and turn them into sustainable businesses. And then we have Smart Foundry. Smart Foundry is our subsidiary that deals with products. So building products from ground up, and some of the products that we do have right now in the ecosystem are M-Pepa. So kama mnaijua M-Pepa ni ile unaweza kupata magazeti kwenye kiganja chako, na pia we have Kwanza, which is also still in process. And then we have Smartnology. Smartnology ni subsidiary yetu ambayo it deals with technology. So anything to do with websites, anything to do with All digital innovation solutions are all led by Smartnology. And lastly, we do have Smart Studio. Smart Studio is our content-driven subsidiary whereby kuna all sorts of audio productions, photography, videography na mambo kama hayo. So in totality, Smart Africa Group is a youth and digital driven subsidiary, and tutakuwepo hiyo siku pia kutoa elimu mbalimbali kwa watu kadhaa kadhaa. Sio tu kwa vijana, kwa wafanya biashara na pia kwa wanawake katika jinsi gani wanaweza wakainua au kujiinua biashara zao.